Bana, 2022 tayari imeshaanza kuchangamka, mwaka tayari umeshaanza kuwa na mambo na vijambo kutoka kwa mastaa huko jamani, mapya yaibuka. Namzungumzia Fayma kwa habari ambazo zimetufikia eti mwanadada huyu tayari sasa hivi yupo kwenye ndoa ama ameolewa. Sasa itakuwaje? Ndio maswali ya watu wengi sana sasa hivi, huku wakijiuliza kwamba je, itakuwa ni furaha kwake Paula ama ni huzuni, kwa sababu ukizingatia bado hatujamjua huyo mwanamume ambaye anampa raha sasa hivi Fayma, ama mwanamume ambaye inasemekana kwamba Fayma ameolewa naye. Je, itakuwa ni Rayvanny? Lakini mbona tunafahamu Rayvanny alisha move on kitambo sana na yuko kwa Paula. Je, ni nani huyu ambaye Fayma amemposti kupitia Instagram page yake na kumshukuru Mungu wake kwa kila kitu, na posti ambayo ameiposti jamani, ehe, ni kama yale ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Unajua bana, kuna picha nyingine ukiziona tu unajua kabisa hapa kulikuwa na jambo, na wala huyo mtu hakuwa peke yake, bali alikuwa na soul mate ama partner, yes, love. Unajua sasa bana, kuna mengi sana ambayo yameonekana huko mitandaoni mara tu baada ya Fayma kuja kivingine vingine na kuposti picha kadha wa kadha na kucelebrate mwaka mpya. Na ni ukimya kwa sababu posti yake ya mwisho ilikuwa ni kama siku 4 zilizopita. Of course ilikuwa ni ule usiku ama ile siku ya kuamkia mwaka mpya, ndo posti yake ya mwisho Fayma aliweza kuiposti, na watu wakawa wanamuuliza mbona mwaka umeisha dada, mwaka unaisha na ndoa hatuioni. Na kuna mtu ambaye alimuuliza hivyo, Fayma akamjibu akamwambia mbona mimi tayari sasa hivi ni mke wa mtu. Watu wakawa na maswali kujiuliza kwamba ni mke wa mtu, ina maana ameolewa ama ni vipi? Kwa huenda Fayma kama ni kweli amefunga ndoa kutokana na haya yanayosemekana, basi alifunga ule usiku wa kuamkia mwaka mpya. Na sasa hivi honeymoon yake imeisha, ameanza kuposti ama ameanza kurudi tena kwenye Instagram page yake. Kuanzia siku ya jana ameposti posti mbali mbali, na comment za wengi sana zinampongeza kwa hatua aliyoifikia, na yeye bila khiana anashukuru kwenye zile comment ambazo zinampongeza. Sasa je, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Ina maana ni kweli Fayma amefunga ndoa ama ni vipi? Kuna posti fulani hivi ambayo ameiweka pale Fayma. Unaona, aliandika welcome 2022, I'm so ready for you. Aliposti picha then akaandika hivyo, na mavazi ni kama ya kibibi harusi hivi, kwa sababu kama juu hivi ameweka shela. Alafu Nandy alicomment akamwambia, ai, mwali wetu wa 2022 jamani, ndoa imetaradadi. Akamtagi pale Fayma. Fayma akamjibu Nandy akamwambia, mbona mwali wa 2022? Alafu akacheka kweli kweli. Kuna huyu mwingine alikuja hapa kuna hii posti nyingine ambayo Fayma aliposti, ni kama pale alikuwa ndio hiyo honeymoon bila shaka, ama alikuwa amedate ama ni date ama alikuwa na mtu wake hapa, kutokana na yale maurembo rembo, kuna mshumaa alafu vipo hizo kwenye hivyo vitu hapo kiutaalam sijui vinaitwaje, lakini unaona kabisa ni date hii. Then akaandika nina furaha ya ajabu, thanks God for everything. Yani anakuambia ana furaha ya ajabu. Sasa tayari ndoa imekamilika ama ni kitu gani? Mona Love akaja pale akaweka comment yake hapa ambapo yeye Fayma aliandika kwamba ana furaha ya ajabu. Mona Love alikuja akasema unishinde mimi mdogo wangu, yaani the name Mungu wako halali mdogo wangu, jamani photoshoot vipi? Fayma akamjibu Mona Love akamwambia amen mai. Aha. Kwa ndo hivyo bana, huenda hii ni ndoa kwa sababu hayo maua aliyoyaweka hapo, alafu anasema ana furaha ya ajabu. Just imagine, ana furaha ya ajabu kwa nini? Alafu ukizingatia hiyo picha hapo, Waswahili anasema picha uone, lakini hata yani kusoma uwezi, hata picha uone. Na hiyo picha inaashiria kabisa kwamba kuna jambo ambalo lilikuwepo hapo, na anamshukuru Mwenyezi Mungu wake labda kwa kuingia kwenye chama la ndoa ama kumpata soulmate ama kumpata mwanamume mwingine wa ndoto zake. Sasa hapa ndio utakapojiuliza kwamba je, huyu ni nani? Ni Rayvanny ama ni mtu gani? Ndio maana nikaanza kusema kwamba itakuwa ni furaha kwake Fayma, I mean kwa Paula, ama ni huzuni. Hilo ndo swali watu wanatamani kumjua mwanamume wake Fayma ni nani. Ukija sehemu nyingine hii sasa, kwenye hizo posti mbalimbali za Fayma, watu wengi sana wamekuwa wakicomment. Kama huyu hapa aliyosema bi harusi wetu kashatoka honeymoon sasa. Yaani anamaanisha kwamba bi harusi wetu kashatoka honeymoon sasa. Fayma akamjibu akamwambia yes, akaweka vimoji vya Makopa. Yeye anamaanisha kwamba bi harusi ni kweli yeye Fayma ameshamaliza honeymoon yake. Ina maana kama ndoa ni tayari. Huyu hapa anasema watakaa mwaka huu. Fayma akamjibu akamwambia kidogo tu. Mwingine akaja hapa akacomment akasema mkoa wetu una watoto wazuri jamani. Fayma akajibu. Huyu anasema uwe na tumbo usiwe nayo, mimi upendo ni ule ule tu. Yes. Mwingine hapa akaja akasema kwani ndoa vipi? Maana tushaingia 2022 tumeisubiri ila kimya. Fayma akajibu akamwambia huna habari kwani? Anamuuliza sasa, yani anamjibu huyu ambaye amemwambia mbona kimya wakati tushaingia 2022 alafu ndoa haipo. Kwa Fayma anajaribu kumwambia kwani hauna habari kama ndoa tayari imeshapita dada? Yaani huna habari kama yaani haujui kitu kinachoendelea. Kwa hiyo bila shaka majibu ya Fayma yanatuhabarisha ama yanatuaminisha kwamba tayari jambo la ndoa kwake limekamilika. Sema tu swali lilobaki ni amefunga ndoa na nani, na je ni kweli ako pregnant ama ni vipi, na je amefunga ndoa na mwanaume ambaye ana ujauzito wake, kwa sababu posti za siku hizi za Fayma kitumbo pale kinakuwa kimejaa kweli kweli, na hata hizi posti ambazo ameziposti akiwa kwenye hilo vazi jeusi, yani hizi za jana na leo, unaona kabisa namna ambavyo katumbo kanaonekana. Kwa labda ameamua afunge ndoa na mtu ambaye amempregnant, na vile ambapo kuna siku alitupostia picha za mtoto wa kike na akasema anawishi kupata mtoto wa kike. Watu sasa hivi wameshaanza kumwambia mama kijacho na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda anatamani kupata mtoto ama malengo yake ilikuwa ni kumzaa mtoto wa pili akiwa tayari kwenye ndoa yake. Sasa baba wa mtoto huenda ndio huyo ambaye amefunga naye ndoa kama ni kweli, kwa sababu huyu ameuliza hapa, kwani ndoa vipi? Kwa sababu alisubiri kweli mwaka 2021 kimya na 2022 ndio hii ishaingia. Fayma akamjibu vizuri hapa, anamuuliza kwani huna habari? Kwani ni habari gani hiyo ambayo anaiulizia, ama ndo hii ambayo zina trend huku kumhusisha kwamba Fayma ameweza kufunga ndoa? But ninachokiamini ni kwamba duniani hakuna siri, and one day tutapata tu kumfahamu huyo mwanamume ambaye amefunga naye ndoa yeye Fayma. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli, na kama ni kweli basi ni kheri, of course ni jambo la kheri na ni jambo la baraka pia. Unapomwona mwenzako ameolewa ni jambo zuri sana sana of course. Na maana watu wengine walikuwa wanasema kwamba sasa kama Fayma umeweza kulegeza kamba kwa Rayvanny na kukuzalisha mtoto wa kwanza na sasa hivi una mimba nyingine, kwa nini usiolewe? Kwa nini za ukubali tu kubeba mimba hivi hivi tu za umzalie mtu watoto? Kwa nini usiolewe? Kwa Fayma jamani ametimiza jambo lake mwaka huu kabisa 2022, yeye yuko kwenye ndoa. Kuna hii posti nyingine ambayo aliiposti, then Mona Love akaja akacomment hapo akasema mdogo wangu mimi Mama Joy mtarajiwa. Ameshampa jina la mtoto wake kwamba ataitwa Joy, yani Mama Kijacho ama Mama Joy mtarajiwa. Je, mwanaye ataitwa Joyce? Na ni kweli ni wa kike ama ni vipi? Huyu mwingine akaja akasema, alikuja hapa akacomment akasema Mama Kija Fayma eti akasema jamani sina mimba mimi, ka embo niacheni kidogo. Ameona kama mambo yanamzidi akaamua kujibu hivyo, lakini kinachoonekana ndo hivyo katika posti zake mostly katumbo kanakuwa kame tunatuna, na si kawaida yake. Unajua tumbo likiwa kubwa bana, sometimes hata kurudisha nyuma ama kuliingiza ndani ili uweze kupata picha nzuri linagoma kabisa, na ndo stage iliyofikia lake Fayma, kwamba hata ukirudisha ndani unaweza taka ukaumiza kiumbe ambacho kipo ndani. Lakini jambo kubwa ni hii harusi jamani, anakuambia ana furaha ya ajabu na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Je, anamshukuru kwa ajili ya ndoa? Na hii date hapa alikuwa na nani hapa? Ehe, maana hii sehemu huwezi ukawa peke yako tu alafu ukaekewa vitu kama hivi, meza ikapambwa na maua mekundu hapo na mishumaa. Bila shaka kuna mtu ambaye anamfurahia na ndiye aliyempa furaha ya ajabu. Je, ilikuwa ni siku ya honeymoon? Na je, alikuwa na huyo mume wake? Na huyo mume wake ni nani? Ni Rayvanny ama ni yupi? Na je, Paula kwake kule sasa hivi atakuwa anapumulia gesi ya aina gani? Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.